Na mtazamaji, mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma nchini unapoingia juma la nne, wanafunzi wengi wameendelea kuachwa kwenye njia panda kuhusu mwelekeo wa masomo yao.
Na viongozi wa wanafunzi wa vyuo hivi sasa wanasema mgomo wa wahadhiri umetatiza mipangilio ya masomo na hata hafla za kufuzu mwaka huu kwa baadhi yao.
Na wanafunzi hao sasa wanataka suluhu ya haraka kama anavyoeleza Serfine Achieng’ Ouma.
Wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma wanaingia wiki ya nne madarasani bila wahadhiri kutoa mafunzo kufuatia mgomo wao. Sitofahamu kuhusu elimu ya vyuo vikuu kwa sasa imekatisha matumaini yao ya kukamilisha kozi kwa wakati na hata kujiandaa kwa mtihani.
A lot of learners are stranded, not knowing if they're going to graduate this coming December. A lot are not even, they're not even sure if they're going to be doing their end of year exams.
The quality of a semester is directly impacted by the number of hours that the lecturers and the students contact. So in the absence of a particular threshold, then we cannot comfortably say that there has been a successful academic year.
Huu ni mgomo wa pili wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma chini ya miezi miwili. Wahadhiri wanashutumu serikali kwa kupuuza matakwa yao ili wasitishe mgomo.
If you have given a member 7%, it will show. And we are not dealing with illiterate people. Don't know how to calculate 7% and 4%. So you cannot cheat them. And you want UASU officials to be part of that manipulation? That one we will not do.
Tofauti kati ya serikali na wahadhiri hao imewaghadhabisha wanafunzi, na sasa wanataka mgomo huo usitishwe mara moja kupitia maelewano.
Tunaomba asasi zote za serikali ziweze kushirikiana kwa haraka sana kuhakikisha kwamba wahadhiri wanarudi darasani ili wanafunzi waweze kupata haki yao na wapate kufanya masomo yao kwa wakati ili waweze kujisaidia hapo mbeleni, kwa sababu najua wengi wana mipango na pia wazazi wengi wana mipango, wamejipanga kwa muda ule ambao watalipa shule ama watawasaidia wale wanafunzi wakiwa kule shuleni.
Kufikia sasa hakuna mwafaka ulioafikiwa kati ya serikali na wahadhiri. Serfine Achieng’ Ouma, Runinga ya Citizen.